الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، حديثنا اليوم وفي هذه الخطبة بعنوان فقه الأولويات. Ndugu zangu katika imani, napenda nitangulize anwani ya khutba yetu ya leo. Kwa umuhimu wake ni vyema kila mmoja akaijua mwanzo kabisa mwa khutba. Anwani inasema fiqhul awlawiyat, fiqhi ya vipaumbele, uelewa wa vipaumbele. Sote tunajua kwamba matendo tuliyokalifishwa na sheria kuyafanya au tuliyoelekezwa kuyaacha yanatofautiana uzito wake mbele ya Allah azza wa jalla. Ibada tulizoamrishwa tuzifanye haziko daraja moja fi thawabi wal jazaa, kama ambavyo mabaya tuliyoamrishwa tuyaache pia utakapoyaacha thawabu zake haziko sawa mbele ya Allah azza wa jalla. Ni muhimu Muislamu akalitambua hili, ili panapokuwa na mambo mawili na ana uwezo wa kufanya moja, achague lile ambalo lina uzito zaidi. Lakini pia hii itatusaidia kuendesha maisha yetu ya dunia na ya akhira katika kuvipa haki yake vile vipaumbele kwa mujibu wa stahiki kwenye maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, itakuwa ni jambo la kuchekesha sana lau utakuwa na mwenzako mnatembea pamoja, akapita kwenye duka kunauzwa tairi za gari, kumeandikwa pale offer, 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 buy 3 get 1 free. Lile tangazo likamvutia, akaona kwa ofa hii hakika hii si ya kupitwa, wacha ninunue tairi. Akanunua tairi tatu, kwa sababu kuna ofa, ukinunua tairi tatu unapata moja bure. Lakini ajabu, huyo rafiki yako hana gari, hana mpango wa kununua gari, wala hana biashara ya kuuza matairi, wala hakuwa na mpango wa hizo tairi. Huyu kweli atakuwa na akili timamu? Huyu hana akili timamu, na kama anayo hajaitumia vizuri. Huu ni mfano ambao kila mmoja wetu atauelewa, na kama itatokea hivyo atashangaa. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, kuna mengi sana tunayafanya yanashangaza katika maisha yetu, kwa sababu tunaacha kuyafanya yale ambayo yana vipaumbele, tunayafanya ambayo hayana umuhimu huo wala uhitaji huo. Yaangalie maisha yetu ya duniani. Allah Azza wa Jalla katuleta duniani kwa malengo maalum, na malengo hayo yako bayana, yako wazi kwenye Qur'an.
Kadhalika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Lakini ni wangapi wameghafilika na malengo hayo wakashughulishwa na dunia ambayo wataiacha ndani ya muda mfupi? Mtume alayhi salatu wassalam katufundisha khairi kadhaa, kwamba ukifanya hili utaingia peponi, ukifanya hili utajengewa nyumba peponi. Mfano, aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, man salla fil yawmi 12 rak'a bana Allahu lahu biha baitan fil janna, au kama qala alayhi salatu wassalam, atakayeswali ndani ya siku moja rakaa 12 za sunna, as-sunanu ratiba, fadhila na thawabu, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba peponi. Rakaa 12 za sunna, nyumba nzuri ya kifahari inayonukia harufu nzuri na kuvutia, gharama yake ni rakaa 12 ndani ya siku moja. Lakini wengi hatuitaki nyumba hiyo, tunatumia pesa nyingi na muda mwingi katika hii dunia kujenga nyumba za duniani ambazo tutaziacha baada ya kuondoka. Hivi kipi kilikuwa kina umuhimu zaidi? Kama tunaishi kwa maisha ya kuangalia vipaumbele, je, nyumba yako ya akhera ulitakiwa ndio uijenge na kuimarisha au nyumba ya duniani? Duniani unahitaji nyumba, lakini muhimu zaidi ni nyumba ya wapi? Fiqhul awlawiyat ni mada ambayo angalau itamzindua Muislamu katika maisha yake ya dunia, atangulize kipi, acheleweshe kipi. Lakini kadhalika katika maisha yake ya kuitafuta akhira pia itamsaidia kipi afanye ili apate thawabu nyingi zaidi na kipi acheleweshe kwa kuwa muda haumtoshi. Allah Azza wa Jalla ametufunza hilo ndani ya Qur'an kwa kulinganisha matendo, kuona kwamba kuna bora na bora zaidi. Lile bora zaidi kwako inakuwa ndiyo kipaumbele. Aja'altum siqayat al-hajj wa imarata al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna 'inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Inasemekana sababu ya kuteremka aya hii, miongoni mwa sababu, katika vita vya Badr, Makuraish walivyoingia kwenye mateka, baadhi wakawa wanajifakhiri mbele ya Waislamu kwamba sawa, mmetuteka, lakini kumbukeni sisi ndiyo ambao tulikuwa tunahudumia hujjaju baitillahi alharam kwa kuwanywisha maji. Sisi ndiyo ambao katika mji wa Makka tulikuwa tunasimamia almasjidul haram. Allah azza wa jalla akawaambia, aj'altum siqayat alhajj wa imarata almasjidil haram, hivi mnataka kufanya kuwanywisha mahujaji maji na kuimarisha nyumba ya Allah azza wa jalla, kama amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah. Haya matendo yanapofanywa na mshirikina yatakuwa sawa na yule aliyemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho akapambana jihadi katika njia ya Allah? La yastawuna inda Allah, haya hayako sawa mbele ya Allah azza wa jalla, kuonyesha kwenye matendo kuna bora na bora zaidi. Lakini pia tunasoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anapotaja matendo yenye fadhila zaidi kuliko matendo mengine, ili amzindue Muislamu ayape kipaumbele yale ambayo yana fadhila kubwa zaidi. Mfano anasema alayhi salatu wassalam, salatul jamaa tafdhulu ala salati alfardhi bi 27 daraja, swala ya jamaa kwa mwanamme ni bora kuliko swala atakayoswali peke yake kwa daraja 27. Unaposwali peke yako umeswali, unaposwali jamaa umeswali, lakini bora zaidi ni ipi? Muislamu anayelijua hili hawezi kusema mi bora ni swali tu. Hapana, sio bora uswali tu, bora uswali salata aljamaa, kwa sababu Mtume kasema ni bora zaidi kuliko swala ya mtu mmoja. Hapa anatufundisha fiqhul awlawiyat. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunalizungumzia hili uelewa na fiqh ya vipaumbele kwa sababu tunaishi katika zama ambazo ikhtalafa almizan fi fiqh alawlawiyat, mizani zinatumika sivyo kabisa katika kujua vipaumbele vyetu. Leo vile ambavyo si vipaumbele, dunia imefanya kuwa ndiyo vipaumbele. Chukulia hii mifano miwili mitatu. Leo mwanamke anayejiheshimu anayetembea akiwa amevaa stara, lakini upande wa pili tuna mwanamke anatembea mapaja wazi, kitovu wazi, shingo wazi, kichwa wazi. Dunia eti inamuona huyu mwanamke mtembea nusu uchi.
Ni wa maana zaidi kuliko huyu mwanamke anayejistiri. Dunia inaona huyu mwanamke anayetembea maungo wazi ameendelea zaidi, anayejua dunia zaidi, yupo kisasa zaidi kuliko mwanamke aliyejistiri. Huyu anainuliwa hadhi yake na heshima yake, na huyu anaonekana ni mshamba, mtu wa zamani asiyeelewa. Na hizi kampeni tunafanyiwa sisi ili tuathirike kisaikolojia. Wanawake wa Kiislamu watoke kwenye vazi lao la heshima, kwenye vazi lao la stara. Mizani imevurugwa. Lakini angalia kati ya watu wawili, alfannan walalim, msanii na mwanazuoni. Ni nani ambaye leo dunia inamtambua? Ni nani ambaye leo dunia inampaza na kumuinua? Ni nani ambaye leo dunia inamshabikia? Ni huyu msanii. Lao itatokea mwanazuoni mkubwa atafariki, inawezekana watakaojua ni wale majirani zake tu, lakini afariki msanii, utasikia nchi fulani imeingia kwenye simanzi kwa kutokewa na mtu fulani. Simanzi gani kaondoka muhuni? Simanzi gani kaondoka mtu ambaye alikuwa anatuharibia vizazi? Hivi ndivyo ambavyo mizani za kujua vile vitu tunavyotakiwa kuvipa vipaumbele zimechezewa. Lakini kadhalika ukija katika majalu da'wa, uwanja wa da'wa na kulinganiwa, si kila anayelingania anajua fiqhul aulawiyat, kwamba huu umma kwa sasa unahitaji nini, unahitaji kwenda wapi, kuelekezwa wapi. Wapo baadhi duat, wao ndio sababu ya kuwaharibu vijana. Leo angalia vijana katika da'wa wanashabikia vitu ambavyo haviwapeleki wala haviwarudishi, haviwajengi, bali huenda vikawa vinawabomoa. Leo utakuta vijana stori zao, fulani kapinda, fulani kanyoka, fulani anafaa, fulani hafai. Nisomee surat al-Fatiha, hawezi. Anamzungumzia shekhe, mwanazuoni mkubwa, daia mkubwa, kwa sababu shekhe wake hamkubali. Mi shekhe fulani simkubali, ana nini? Kapinda. Unayo hata robo ya elimu yake? Je, utakwenda kuulizwa yauma alqiyama an fulan wa illan? Au utaulizwa matendo yako yalikuwa ni yapi, ulifanya nini, uliacha nini? Ikhtilal mizani fiqh alawlawiyat, ile mizani ya vipaumbele imechafuliwa, imeharibiwa. Ndio maana ni muhimu sana tuizungumze katika mapana haya. Ayuha almuslimuna ibadallah, miongoni mwa vitu tunavyotakiwa kuzingatia kwenye fiqhi ya vipaumbele, aulawiyatul fardhi qabla sunan. Tukianza na kwenye ibada, tutambue kwamba ibada za fardhi zina kipaumbele kuliko ibada za sunna. Huenda haya maneno si mageni, kila mmoja anayajua, lakini je, ni maneno ambayo tunayaishi? Wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala wanasema la tuqbalu nafila hatta tuadda alfariidha, ibada ya sunna unayoifanya haitakubaliwa mpaka utekeleze ibada ya fardh. Hivi anayeswali salatu tarawih, anayeswali qiyamul layl, anayeswali salatu duha, anayeswali salatu alwitr, ili hali haswali hata swala moja ya fardh, hizi sunna nyingi anazoswali kwake zitakuwa na faida? Haziwezi kuwa na faida. Kwa sababu gani? Kipaumbele ni ibada za fardhi kabla ya ibada za sunna. Tunayazungumza haya yaeleweke kwa mapana yake. Leo kuna mtu ameshatekeleza faridhat alhajj, inawezekana amehiji mara moja, mara mbili, mara tatu, kwa pesa zake, kwa gharama zake, lakini akajiwekea utaratibu na desturi kwamba kila mwaka yeye lazima akahiji. Sio kwamba kadhaminiwa, sio kwamba kawezeshwa, hapana, anatoa pesa mfukoni, dola 5,000, 6, 7, 8, anakwenda kuhiji vizuri. Lakini hija ni fardhi kwako mara moja tu katika umri. Je, hii pesa unayoitumia kwenda kutekeleza ibadatul hajj, hakuna mahitaji mengine muhimu zaidi kuweza kuitumia hii pesa zaidi ya wewe kwenda kuhiji tatawuan? Inawezekana huyu anakwenda kuhiji kijijini kwao, baba yake na mama yake hawana nyumba ya kuishi. Kila mwaka fahari yake ni kwenda kuhiji. Inawezekana huyu anakwenda kuhiji, ndugu zake toka nitoke, ho he ha he, wananuka njaa, lakini fahari yake kila mwaka ni alhaj, alhaj, alhaj. Aina fiqhu alawlawiyat? Vipaumbele viko wapi? Je, kipaumbele chako ni kila mwaka kwenda kuhiji au Kuwasaidia hawa ambao damu yako, ndugu zako katika iman, ndiyo aula zaidi. La shaka kufanya hivyo ndiyo aula zaidi. Abdullah ibn Mubarak inasimuliwa kwamba alikuwa na kawaida mwaka mzima anakuwa kwenye jihad, mwaka unaokuja anakwenda kuhiji. Alikuwa anafanya hivyo. Kipindi fulani amejiandaa kwa ajili ya safari ya haji, ametoka usiku anakwenda kuaga marafiki zake. Akapita jalalani, sehemu ya takataka, akamuona mama mmoja anaokota kuku ambao wamekufa wenyewe, vibudu. Baada ya kumsalimia akamwambia, mama, unafanya nini? Alishamuona anaokota kuku. Akamwambia, hapana, niache. Akamwambia, wallahi naomba unieleze unafanya nini. Akamwambia, kwa sababu umeapia kwa jina la Allah nitakueleza. Mimi ni mwanamke mjane, mume wangu amefariki, ameniachia watoto wanne wa kike. Nimeombaomba sana lakini hakuna anayenisaidia. Hapa nilipofikia ni halali kwangu kula kibudu. Abdullah ibn Mubarak akatokwa na machozi. Alichoamua, ile hela yote aliyokuwa ameiandaa kwa ajili ya kutekeleza ibada al-hajj, akampa yule mwanamama, chukua hii hela, nenda katumie na watoto wako. Safari yake ya hija mwaka huo hakwenda. Watu wa mji wake wamekwenda kutekeleza ibadatul hajj. Waliporudi wote wanakuja kwa Abdullah ibn Mubarak, wanakuja kumpongeza, hongera sana, umetuhudumia vizuri fil hajj, umetuelekeza vizuri, hakuna tulichokuuliza isipokuwa umetujibu ukatupa elimu. Na yeye hakwenda haji. Akawa anastaajabu, lakini anashindwa kuwauliza. Inasemekana akaoteshwa usingizini kwamba wewe hukwenda kuhiji, lakini Allah azza wa jalla alimweka kule malaika akamvalisha sura yako, akawa anawafundisha watu ibadatul hajj, anawaelekeza watu ibada ya hajj, na Allah amekufanyia hili kwa sababu umejitolea kumnusuru mjane ukaacha kutekeleza ibada ya haji ambayo kwako haikuwa ni fardh. Fiqhul awlawiyat, fiqhi ya vipao mbele. Kadhalika katika mambo ambayo tunatakiwa tuyatambue kwenye fiqhul awlawiyat, anna almaslaha al'amma muqaddama ala almaslahati alkhassa, maslahi ya wengi yanatangulizwa zaidi kuliko maslahi ya mtu mmoja mmoja. Fiqhi ya vipaumbele inatueleza hivyo. Inawezekana kuna jambo ukilifanya wewe utapata maslahi, lakini kama litafanywa kwa ajili ya umma, maslahi yatarudi kwa umma. Poteza maslahi yako binafsi kwa ajili ya maslahi ya umma. Ndio maana wema waliotangulia walijinyima kwa maslahi binafsi ili umma uweze kunufaika. Uthman ibn Affan wakati wa utawala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, palipita mwaka fulani ulikuwa ni mwaka wa njaa mpaka ukaitwa Amur Ramada. Njaa ilishtadi, ukame umekolea. Kwenye kipindi hicho Waislamu wanahangaika, wanatafuta maji, wanatafuta chakula. Ukaja msafara wa ngamia 1000 uliobeba bidhaa mbalimbali unaingia katika mji wa Madina kuja kwa Uthman ibn Affan. Ilikuwa ni biashara yake, ameagiza kutoka miji ya Sham. Takriban watu wote wa Madina wakawa wanatembea nyuma ya ule msafara. Msafara wa nani huu? Ngamia wale wakaenda mpaka kwenye mlango wa Uthman ibn Affan wakiwa wanaongozwa. Wafanyabiashara, watu wa fursa wamekuja, wanaona tukipata huu mzigo na kipindi hiki cha njaa tutapiga sana hela. Wakamfuata Uthman ibn Affan, ewe Uthman, tuuzie hizi bidhaa, tutakupa faida mara mbili. Kama ulikuwa kwa bidhaa moja unapata faida dirham moja, sisi tutakupa faida dirham mbili. Akasema hapana, yupo aliyenipa zaidi ya hapo. Wakapanda naye, wakapanda naye mpaka wakafika faida ya kila mzigo dirham 5. Akasema yupo aliyenipa faida kwa kila kimoja 10. Wakasema hapana, sisi ndio wafanyabiashara wakubwa katika mji huu wa Madina, hayupo ambaye anaweza kukupa faida hiyo. Akasema yupo, ni Allah azza wa jalla. Kuweni mashahidi kwamba bidhaa zote hizi nimezitoa sadaka zikagawanywe kwa mafakiri wa Kiislamu. Masha Allah. Almaslaha al'amma muqaddama ala almaslaha alkhassa, maslahi ya wengi yanatangulizwa kuliko maslahi ya mtu mmoja mmoja. Muislamu unatakiwa ulijue hilo. Ukilijua utaishi vizuri. Ukilijua ule ubinafsi utakuondokea. Leo ni wangapi mpaka katika misikiti Wanafanya juu chini ili wazipige mali za umma, sio kwamba umma unufaike kupitia wao. Kuna watu wanalazimisha, nataka kuwa kiongozi, nataka fulani, nataka hivi, nataka vile. Ukimwangalia kama vile mwema, kumbe anaona gepu fulani kwa mimi nikikaa hapa au mfereji utakuwa na mimi na kwangu nitazipiga sana. Nasallallahu salama. Ulitakiwa wewe utoe kwa ajili ya maslahi ya umma, sio ukae kwenye maslahi ya umma kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, ule mwaka ulioingia fitna ya Almu'tazila kwamba Qur'ani ni kiumbe, ile hali msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Qur'ani ni maneno ya Allah na Qur'ani si kiumbe. Lakini paliingia hilo sekeseke, kiongozi akamezeshwa huo msimamo, wanazuoni wote wakati ule wakaitwa. Ukisema Qur'ani ni kiumbe unaachwa, ukisema Qur'ani si kiumbe unaadhibiwa mpaka unauawa. Akaitwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunnati wal jamaa. Je, Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe? Akasema Qur'ani ni maneno ya Allah na Qur'ani si kiumbe. Pigwa bakora, pigwa bakora mpaka akazimia, kiasi ya kwamba yule aliyekuwa anamchapa anasema kwa bakora hizi ningemchapa ngamia ingefariki. Lakini anapigwa anazimia, akizinduka, Qur'an ni kiumbe au si kiumbe? Anasema Qur'ani si kiumbe. Akiwa katika mateso haya akatembelewa na Alimamu Sha'bi alayhi rahmatullahi ta'ala, ni mwanazuoni huyu, akamwambia ya Ahmad, inna laka rukhsa, ewe Ahmad, kwa nini unateseka? Wewe unayo ruhusa kwa Allah, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wewe umelazimishwa, sema tu yaishe, madamu imani yako ni sahihi madhubuti kuwa Qur'an ni maneno ya Allah si kiumbe. Ili utokane na haya mateso, Uislamu umekupa ruhusa, tamka tu kwa ulimi ili usalimike na hizi adhabu. Alimamu Ahmad ibn Hanbal analijua hilo, lakini alichoangalia ni maslahi ya umma. Akamwambia Alimamu Sha'bi, hebu chungulia hapo nje. Alipochungulia akaona umma umekusanyika pale, akamwambia wale wote ni wanafunzi wangu, wanataka nisikie nasema nini ili waandike, maana wataamini ninachokisema. Sisemi kwa ajili ya kujitetea, nasema kwa sababu ndiyo haki. Kwa hiyo mimi nitaendelea kubaki na msimamo wangu, Al-Quran kalamullah ghairu makhluq, kuwa Qur'an ni maneno ya Allah na Qur'ani si kiumbe. Nikisema tofauti na hivyo nitaupoteza huu umma, na mimi sitaki kuupoteza umma. Wacha mimi niumie, lakini umma usalimike kwenye itikadi yake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Allah, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Fiqhu al-awlawiyat, fiqhi ya vipaumbele. Kijana mmoja alimfuata shekhe akamuuliza swali, ya sheikh, inni zanaitu wa hamalat almar'atu min az-zina. Shekhe, kwa bahati nimezini, lakini kibaya zaidi mwanamke niliyezini naye kabeba ujauzito. Shekhe akamwambia, limadha ja'alta almusibata musibatain, kwa nini huu msiba mmoja umeukuza mpaka imekuwa misiba miwili? Umezini, umempa ujauzito, kwa nini? Sikiza jibu la kijana, akasema lianni alimtu anna al'azla makruh. Sheikh akamwambia, alimta anna al'azla makruh walam ta'lam anna zina haram. Sheikh, tumezini mpaka nimempa ujauzito kwa sababu nilichosikia kwamba kufanya azlo ni makruhu. Kufanya azlo, si mnajua azlo haihitaji tafsiri ya Kiswahili. Nimesikia kufanya azlo ni makruhu, ndio maana nimemalizia huko huko. Sheikh akasema, subhanallah, umejua kuwa kufanya azlu ni makruhu, lakini hujajua kuwa zina ni haramu. Ndio vijana wa zama hizi. Anakuuliza shekhe, Nini hukumu ya kuishi na mwanamke katika mwezi wa Ramadhani? Basi mwezi wa Ramadhani tu, hii miezi 11 yote kaishi naye, wala hakuona kuwa kuna uzito. Anakuja kuuliza hukumu ya kuishi na mwanamke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu anatakiwa ajibiwe nini? Mimi nafikiri tumwambie halali tu. Maana tukimwambia haramu ataondoka na jibu kuwa haramu ndani ya Ramadhani, halali nje ya Ramadhani. Lakini hadha kulluhu ni kuonyesha kiasi gani mizan ya vipaumbele ilivyoharibika kwa Waislamu. Zinaa inabaki kuwa ni haramu, iwe ndani ya Ramadhan au nje ya Ramadhan. Jambo la mwisho, ili tuwe makini kwenye uelewa huu wa vipaumbele, tutambue kwamba uhalisia uko kwenye nafsi, sio kwenye muonekano. Allah azza wa jalla hata tuhukumu yaum alqiyama kwa sura zetu, kwa muonekano wetu. Allah azza wa jalla atatuhukumu kwa matendo yetu na ikhlasi zetu. Na yasema haya kwa sababu wengi katika hili tunashindwa kujua kipaumbele chetu ni kipi kati ya nafsi zetu na viwiliwili vyetu. Hii ni kwa sababu wengi kati yetu wameshughulishwa na kuimarisha mili yao wakati ambao wanaziharibu nafsi zao. Mwangalie kijana wa Kiislamu, Masha Allah, ametoka viazi six pack, anakaa gym kwa siku masaa 3, anainua chuma chenye uzito wa kilo 300. Jambo zuri kufanya mazoezi, lakini huyu kijana anashindwa alfajiri kuinua blanketi la kilo 2.5 ili akaswali swala alfajiri. Kwenye gym anatoka misuli eh? Salatu alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, amejifunika blanketi. Sijajua kama linafika kilo 10 blanketi ambalo hata kwa mguu akirusha hivi linaondoka, lakini hawezi kuinua blanket ili akaswali, anainua chuma chenye uzito wa kilo 300. Huyu anajenga nafsi, anajenga mwili, anajenga mwili. Au la kwake ilikuwa nini? Kujenga nafsi yake au kujenga mwili wake? Alitakiwa kwanza ajenge nafsi yake kabla ya kujenga mwili wake. Kujenga mwili ni kitu kizuri, lakini kujenga nafsi ndiyo kitu kizuri zaidi. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatupa vipimo vya mbali zaidi. Tusipime ubora wa mtu kwa mwili wake na muonekano wake, tupime ubora wa mtu kwa umadhubuti wa imani yake na uchamungu wake. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu siku moja amepanda juu ya mtende, fahabbatir rih, upepo ukavuma, miguu yake ikawa inatingishika. Masahaba wakaanza kucheka. Mtume akauliza, mimma tadhakun, mnacheka nini? Amin diqqati saqai, mnacheka kwa sababu miguu yake ni membamba kiasi ya kwamba inatingishwa na upepo. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi lahuma athqalu fil mizani min jabal Uhud, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imikononi mwake, hii miguu miwili ina uzito mkubwa kwenye mizani siku ya Kiyama kushinda uzito wa mlima Uhud, kwa sababu ni miguu ya mtu mwenye imani madhubuti. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Kijana wa Kiislamu, vizuri ukawa smart, lakini vizuri zaidi ukawa na moyo smart, ukawa na nafsi smart. Hiki kiwiliwili ukitoa nafsi kina thamani gani? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Umauti unapokujia nafsi yako ikaonja mauti, unabaki mwili hauna thamani yoyote. Nafsi yako inapoondoka mpaka jina lako linaondoka. Hata kama ulikuwa na mwili mzuri kiasi gani, hata kama ulikuwa ni mtu wa mazoezi kiasi gani, ifanyie nafsi yako mazoezi zaidi kuliko unavyofanya mazoezi kwa ajili ya kujenga mwili wako na kujenga bodi yako. Mtume alayhi salatu wassalam, kwa kumalizia, siku moja amekaa na baadhi ya masahaba zake, akapita mtu mmoja mheshimiwa fulani hivi mwenye hadhi na nasaba na ukoo wa maana. Mtume akauliza masahaba, mnasemaje kuhusiana na huyu bwana? Comment zenu ni zipi? Wakasema, ya Rasulullah, huyu bwana kwa muonekano wake, lau ataposa sehemu huyu hakataliwi, lau atasema watu watanyamaza, watamsikiliza, lau atamwombea mtu msamaha huyo mtu atasamehewa. Baada ya muda akapita mwingine wa kawaida tu kila sisi hapa. Bwana Mtume akauliza tena, mnasemaje kuhusu huyu? Wakamtazama alivyochoka, wa kawaida kawaida, wakasema, ya Rasulullah, huyu hataki posa, huyu hakuna anemkubali.
Hata akisema huyu asikilizwe, akimwombea mtu msamaha, inawezekana na yeye pia akawa mtuhumiwa. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, huyu wa pili ni bora zaidi kuliko yule wa kwanza, hata kama watakuwa 1000. Yule wa kwanza akiongezeka na wenzake mfano wake wakafika 1000, huyu wa pili mmoja tu ni bora kuliko yule na mfano wake 1000. Mtume anatufunza mizani ya vipaumbele mpaka katika maisha yetu na maisha ya kuwatathmini wengine. Ndugu zangu katika imani, mada hii ni pana sana, lakini nimejaribu kuifinya finya, sijui kama nimeeleweka. Naomba iwe ni kanuni katika maisha yetu, kila unachotaka kukifanya, je, kina umuhimu wa kufanywa katika dunia yako, lakini kadhalika katika akhira yako. Ukilitambua hili, hakika utaishi vizuri na maisha yako mafupi itakuwa ni fursa ya kufanya mambo makubwa zaidi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, صلوا وسلموا على رسول الله محمد بن عبد الله، فإن الله يأمركم بذلك حين يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.